Mungatana amemkashifu msimamizi wa ubalozi wa Marekani humu nchini Mark Dillard kwa kutaja kaunti hiyo kuwa miongoni mwa maeneo yasiyokuwa salama. Akizungumza mjini Hola, kaunti ya Tana River, Mungatana amesema kuwa msimamizi huyo ni mgeni humu nchini na hana ufahamu wowote wa masuala ya kiusalama na hivyo basi hapaswi kuzungumzia usalama wa taifa kiholela. Aidha, Mungatana ameongeza kuwa kauli hiyo inaweza kusababisha athari mbaya za kiuchumi katika kaunti hiyo, kwani wawekezaji wa kimataifa hawatakuwa tayari kufanya biashara katika eneo lisilo salama.
Ambassador wa Amerika ameandika kitu inaitwa travel advisory. Ameandika travel advisory juzi na ameiweka kwa website, na kati ya zile area ametaja, amesema sijui Kibera ni mbaya, wa Amerika ambao wako hapa Kenya wasitembelee huko, wanaweza kuwa abducted. Wametaja sijui wapi na wapi, kisha akataja Tana River. I just wanted to ask the ambassador of USA, have you ever been to Tana River for you to say it is a security area? I don't know if anybody of you, these are children coming from all over the coast region. How can you, an ambassador, you have never come even to Malindi, you have never come even here to Hola. He should tell us about the muggings in New York. Not, in fact, Kenya should write an advisory against going to countries like America, where people are killing each other every day, riots every day.